Elections tulimaliza. Wakati tulikuwa tunafanya siasa, kila mtu alikuwa anarusha maneno, wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi. Hakika elections zimeisha, na tukirudisha our only beloved country, turudishe country yetu into another election, kwa sababu wakati wa election umeisha, watoto wetu hawataenda shule, wamama wetu hawataenda kufanya biashara, wababa wetu ambao wanafanya matatu hawataenda kufanya kazi, vijana wetu ambao wanafanya mambo ya bodaboda hawataenda, kwa sababu wataogopa vita ambazo kusema kweli hazitaweza kuwasaidia. Mimi ile jambo naweza ambia kiongozi wetu wa Azimio, kwa sababu niko Wiper, tuongee na if possible tujiulize nini ilifanya tukaanguka, wakati tuliona wazi njia ilikuwa imepanuliwa na sisi ndio tungepita. Sasa kushinda ya kupeleka watoto wetu kwa street, wamama wafanyi biashara kule Nairobi, mama alipoteza mtoto Maseno. Imagine umelipa fees kutoka form 1, no, first semester, mtoto ameenda second year, third year, alafu unaambiwa mtoto amekufa kwa sababu ya maandamano. Na swali tu, maandamano tangu ianze kufanyika Kenya, watu wamefaidika namna gani? Huyu mama analia atazika mtoto, anazika mtoto hakuwa mgonjwa, mtoto amekufa kwa sababu amepigwa risasi. Mi ningehimiza watoto wa Kisii tafadhali, na nawashukuru sijawaona kwa maandamano, kwa sababu maandamano itupatii faida. Jameni, tumekataa.